Jilala, mkaaji wa kijiji cha Idukilo, wilaya ya Kishapu, Shinyanga. Sababu ya kunifanya tulikuwa tunahangaika sana kulima, tulikuwa tunachelewa sana kilimo. Tukianza kulima tulikuwa tunachelewa, unakuta bado hujafika sehemu uliyokuwa unaitumaini kwamba hii sehemu ni ilime mpaka iishe. Tukawa tunachelewa sana, tulikuwa hatuna matrekta humu kijijini. Sasa nikaona nikitengeneza ka trekta mara moja sikatatusaidia, sikatanisaidia. Basi nilifikiri tu kwa sababu hii mashine pistoni moja na yenyewe ina nguvu, nikaona kwamba hii pistoni moja ina nguvu vile vile. Nikiunganisha na gearbox pamoja na difu, naona jibu naweza nikalipata. Kitoboa hii flywheel ya mashine ya kusaga, alafu naweka hii nini finger clutch ya gari, kwa sababu pale kuna finger clutch ya gari, kuna flywheel ya mashine. Uziambatanishe sasa ndio upate jibu la kusema kwamba labda utengeneze clutch. Niliunganisha vitu kama hivyo. Nilipounganisha vitu kwa pamoja, basi ikabidi ni test sasa, ni test nione utofauti tofauti wake, nikaanza kuona, alafu baadaye nikaendelea kurekebisha. Alafu na nguvu yake tena gearbox niliyokuwa natumia ilikuwa haina nguvu zaidi, ilikuwa haina uwezo wa kumudu kulima majembe mawili na ilikuwa haikimbii sana. Sasa hivi gearbox niliyonunua inakimbia sana na ina nguvu sana. Nafikiri kumaliza kwake itakuwa inamaliza haraka. Nilikuwa nalima heka 5 kwa siku. Sasa hivi naona gearbox hii nitalima zaidi. Hii trekta nimetengeneza ya kilimo. Nimelima nayo miaka 5. Bila shaka hata jamii wameshuhudia. Wengi sana niliowalimia watu. Sasa mpaka sasa hivi naliendeleza. Matairi ilikuwa halina. Sasa hivi serikali iliniwezesha nikanunua matairi. Niliomba serikali ninunue matairi na nimenunua matairi. Kule kwenye ile gari vile vile nimenunua matairi nyuma na mbele. Hii trekta sasa nilikuwa naiwezesha iwe na majembe mawili. Gearbox nimenunua kubwa. Ndio naiendeleza sasa iwe na majembe mawili, iwe na nguvu zaidi. Vya kuendelea vitu ninavyohitaji sasa hivi labda kama spare maklempu klempu, nikipata maklempu klempu mapya na waweza kuunda ingine. Karakana yangu iko hapa hapa tu. Karakana yangu ni hapa hapa kwenye mti tu. Sina uwezo, ningekuwa na uwezo ningetengeneza, ningenunua ka sehemu fulani natengeneza na ka kibanda, alafu nakusanya kusanya na vijana waliomaliza form 4, kazi inaendelea vizuri. Serikali mpaka sasa hivi hapa nilipo ninayo, inanitembelea. Wafanyakazi wa serikali wananitembelea. Zamani nilikuwa na shida sana, nilikuwa sina hata msaada. Nilikuwa nakutana na wazungu humu njiani, wananisimamisha, wananipiga picha, wananifanya nini. Basi nilikuwa sijakutana na serikali yangu. Sasa hivi nashukuru sana, nimekutana na serikali yangu. Naomba msaada tu ikinisaidia nifungue karakana, basi zoezi liendelee. Na vijana wanaomaliza form 4 basi nitawafundisha. Mwabeja sana. Mwabeja sana.